Jambo, karibuni kwa chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mugesia na leo nataka niwafundishe mwanzo mwisho jinsi ya kukata sketi ya penseli tena yenye itakuwa na waistband mwanzo mwisho.
Up, we don't stop, yeah. Hit the top, never.
Kwanza kabisa ukitaka kujua utakata kitambara kiasi gani ama pattern yako, chukua hips yako hapo, alafu ongeze kama inchi 3. Hizo zitakuwa za allowance na kila kitu ambacho inahitajika. Tunakata ya mbele.
You ain't gotta say my name, and you ain't gotta say a thing.
Tunaochora hapa ni mstari wa kuanzia ambao inamaanisha ni kwenye kiuno changu. Alafu nitataka kupima urefu, nitatoa inchi 2 kwa sababu hii sketi yangu ya pencil itakuwa na waistband. Sawa? Natoa inchi 2 alafu naeka alama zangu za urefu namna hiyo.
Flying through the light, yeah, stars we approach. They don't shine as bright as you. Yeah, you like a flame. When you wanna be safe, just say my name. I'ma be by your side.
Okay, nitatoa inchi 2 tena. Sasa kwa hii ninapoweka vipimo vyangu na kisha natoa inchi 2 kwa sababu itakuwa na waistband. Natoa inchi 2, nashuka chini, napima inchi 9. Hapo ni kwenye wapi? Kwenye hips zangu zitakuwa zinapita. Sasa mzunguko wangu, vipimo vyangu vya hips nitaweka kwa hiyo line hiyo. Tena nitarudi nitoe inchi 2, nitafute goti langu kwa sababu hii skati inapita magoti, nina urefu 25. Kwa hivyo lazima nipate goti iko wapi kwanza. Hapo kwenye goti ndo tutaweka shaping. Tutataka hapo kwenye goti ishike kama vile tunasema pencil skirt vile huwa ziko. Hiyo ni line yangu ya goti, nitanyosha hivyo. Ikiwa wewe hutaki waistband, tafadhali usitoe inchi 2 unapochukua vipimo vyako, pima tu kama kawaida. Sawa.
Your ex get arrested, breaking free of conventions. Always answer your message. You a part of my blessings. I'm a part of your lessons.
Lebo kiuno, hips, goti, alafu urefu wangu.
A great time, great time. Let's make the world melt. I'll ignite your flames. Keep me to yourself and don't say my name. Let's make the world melt. Post me on your page and block out my face and don't say my name. You ain't gotta say my name.
Hapa ndo nawaeleza kama uchukui waistband, chukua tu urefu wako kawaida namna hiyo. Lakini kama unaweka waistband, unatoa hiyo inchi 2 ya waistband yako. Kama ni inchi 2 ama inchi 1 unatoa. Haya. Nachukua alama yangu ya kiuno, naongeza inchi 1 ya dati. Nachukua alama yangu ya hips, naweka. Pale kwa goti sasa, unachukua hizo alama zako za hips, unaondoa inchi 1.5 au inchi 1 au inchi 2. Inategemea unataka penseli yako ibane namna gani. Lakini mimi nitakwambia kama unatumia vitambara kama cotton, vitenge ambazo hazina mvuto sana, tafadhali toa inchi 1 mpaka inchi 1.5 mwisho. Lakini kama unatumia vitambara ambavyo zinanyooka sana, zina ile elastic, toa inchi 2 ndio ile pencil ikuwe fitting vizuri, kwa sababu kitambara chenyewe kinavutika. Sawa? So ukitoa hizo inchi 1, nilitoa inchi 1.5, nitaweka kwenye urefu wangu pia. Alafu nitaunganisha hizo line kama vile nimeonyesha.
And you ain't gotta say a thing. Just know that I am here and fly, fly.
Hapa ambapo kuna kaa kuchongoka chongoka, mwili hauko hivyo, tunasawazisha hapo. Okay. Hapo juu kando ya skati unapanda na nusu inchi, alafu unachukua dati zako. Dati zako unaweka alama zako. Dati zangu ni 3. Katika kukata basic borders ya msingi ulijua tunatoa wapi hiyo 3. Tafadhali kama hujui nenda ukaangalie.
Alafu unaunganisha kwa hiyo dati yako. Alafu sasa tunataka kujua urefu wa dati yetu ni ngapi. Unatoa inchi 2, usisahau kwa sababu itakuwa na waistband. Alafu pale kwa hips unapanda juu na inchi 2. Kwanza tunachukua ile dati yetu kwanza, ndo tutoe hizo inchi 2 tukipanda juu. Hapo ndo dati yetu itaishia namna hiyo. Sasa tutanyoosha line ishike kwa ile dati ya juu pia hivyo. Alafu nitachukua inchi nusu inchi kila upande. Kama wewe ni mkubwa kidogo, size ndogo tunachukua nusu inchi kila upande. Kama ni size kubwa kidogo unachukua 0.75 kila upande, sawa. Alafu huku chini kwa sketi yetu lazima tuweke za kukunjia. Nitaweka inchi 2. Alafu nitanyosha line. Mimi nikichora hii pattern yangu naweka alama za naweka kila kitu, yani naweka allowance za kushonea, ili nikienda nikiweka tu kwa kitambara changu ni kukata. Lakini wewe kama unataka kukata bila allowance za kushonea, tafadhali fanya hivyo. Bora tu ukumbuke kuweka hizo alama unapokata kwa kitambara. Mara nyingi nilijipata mimi huwa nasahau kuweka alama nini za kushonea, nafasi za kushonea, lakini inategemea kama nakata nini. Sawa, unatakana ulebo kitambara chako vizuri sana. So hapa mbele ya skati tunashuka na nusu inchi. Kumbuka mtu ana tumbo hapa, hayuko straight. Hayuko straight. Lazima binadamu ana curve. Kwa hivyo tunashuka na nusu inchi, tunapata ile curve kidogo namna hiyo. Hivyo basi. Alafu sasa naongeza inchi za kushonea huku kando kando, ambayo ni inchi 1. Unaona vile ninakata kwa hii karatasi, ndivyo utakata kwa kitambaa chako. Haina tofauti. Enda tu kwa kitambaa chako direct, fanya vile nafanya. Mambo yote yatakuwa sawa.
Flying through the clouds. I see you in the crowd. Just know I got you. You ain't gotta say my name. You ain't gotta say my name. And you ain't gotta say a thing. Just know that I am here. And you ain't gotta say my name. You ain't gotta say my name. And you ain't gotta say a thing. Just know that I am here. And fly, fly, let's go get away. Take my hand.
Na nakoleza hizo dati zangu mzione.
Or blink, let's just be light. Feel the warmth.
Yes. Kwa hivyo nikishona hivyo ndio zitakuwa.
You gon' like it here, shining like you gold. You won't have no nightmares.
Alafu huko juu nikaongeza inchi za kushonea. Kumbuka hii nguo itaunganishwa na waistband kwenye kiuno. Sasa lazima tuongeze nusu inchi za kuunganishia. Usisahau.
I will never sway. Catch you if you fall. I am one call away, yeah. Let me just wipe your eyes. Feel free with no more cries. Take flight.
Kwa hivyo hapo ni kwa mkunjo. Ukikata pattern yako unafaa uandike hiyo itakuwa kwa mkunjo. Ndio ukiweka kwa kitambara chako unajua unakunja mara mbili. Kwa sababu hii ni karatasi, sijaikunja mara mbili ndio ni save hiyo karatasi.
I am here. You ain't gotta say my name. You ain't gotta say my name. And you ain't gotta say a thing. Just know that I am here. I'm your hero. Yeah, I make you comfortable. I make you love life.
Naandika mbele, alafu na label kama pencil skirt. Unapokata pattern yako hakikisha una label kila kitu. Unaandika hii ni nini, hii ni nini. Itakusaidia wakati ukikuja, sawa? Na unataka sasa kuitumia.
That I'm invested. Watch your ex get arrested. Breaking free of conventions. Always answer your message. You a part of my blessings. I'm a part of your lessons. Yeah. Going fast, but we take time, take time.
Hapo sitakata sahi, wacha nitoe nyuma alafu ndio tukate. Kwa hivyo tukienda kukata nyuma, fanya vile tumefanya tu upande wa mbele, lakini upande huu wa zipu wenye nakuonyesha acha kama inchi 3 hapo. Hapo acha inchi 3, alafu uchore kama vile tumechora kama hizi. Hizo line uchore ya kiuno, ya hips, ya goti na urefu. Alafu ukuje tukate nyuma. Unaona? Hivyo ndivyo nimefanya. Sasa wewe ndio ukafanya hivyo, afu tuje tuendelee. Tuweke dati yetu kama kawaida inchi 3, tushikishe inchi 3 pia. Haya. Tunaweka alama zetu za kiuno, lakini kumbuka unaanzia kwa ule mstari ambao uko pale, si ile ambayo imeongezeka kule na inchi 3, lakini unaanza na ule ambao uko pale unanyooka. Sawa, si ile allowance ya zipu. Alafu tutaweka vipimo vyetu vya hips kama kawaida, tutaweka vipimo vyetu kwa goti, kwa hiyo ya hips nikatoa inchi 1.5 nikaweka. Alafu hizo zenye nitakuwa nimechukua hapo kwa goti ndio nitaweka kwa katika urefu wa skati yangu. Kumbuka hii nashona skati ya pencil ambayo kumepita magoti.
Flying through the clouds. I see you in the crowd. Just know I got you. You ain't gotta say my name. You ain't gotta say my name. And you ain't gotta say a thing. Just know that I am here. And you ain't gotta say my name. You ain't gotta say my name. And you ain't gotta say a thing. Just know that I am here. And
Okay, tunachukua dati zetu sasa. Hapo.
my hand. Let's go levitate. Don't think or blink. Let's just be light. Feel the warmth of my hug and my might. See, I know you gon' like it here, shining like you gold. You won't have no nightmares if I hold you close. I will help you fight fears, take away the ghosts. Flying through the light, yeah, stars we approach. They don't shine as bright as you. Yeah, you like a flame. When you wanna be saved, just say my name. I'ma be by your side, I will never sway. Catch you if you fall, I am one call.
Kumbuka hii dati ya nyuma si ati ni refu. Tulitoa inchi 2 alafu urefu wake ulikuwa kama inchi 5. Ndio maana unaona hiyo dati ni fupi. Dati ya nyuma haifai kuwa refu. Inafaa kama ni refu sana ni kuanzia 5 hadi 4. Mwisho. Samahani. Sasa skati yetu inakaa namna hii.
You ain't gotta say my name. And you ain't gotta say a thing.
Pale kando nitapandisha na nusu inchi, alafu nitaiunganisha kwenye hiyo dati hapo.
I'm your hero. I make you love.
Hapo kwenye hiyo dati namna hiyo.
If you can't walk right, I show you fun things. I'll be your best friend.
Yaani kwa sababu tunataka kuleta ile binadamu hayuko straight nimesema. Ndio maana tunafanya hizi, tunarekebisha rekebisha haya yote. Nyuma sijashuka chini kwa sababu huwa hana tumbo. Haya, tunataka sasa pale pale kushape sasa, maana ya pencil skirt ndio hapa sasa. Unaona hapo nimeweka kwenye hiyo line ya zip, nimeingia ndani na 0.75. Sawa. Kama wewe ni mkubwa, hips zako ni kubwa, ingia ndani na inchi 1. Sawa. Ukitoka hapo kuja hapo kwa goti, ingia ndani na 0.75 ambayo umeingia nayo hapo kwa kiuno. Alafu iunganishe mpaka maeneo haya. Usiunganishe hapo kwa hips direct. Shuka kama na inchi 3, alafu uunganishe hapo. Sasa hii ndo tunachonga pencil skirt. Sawa. Kama unataka kuchonga fanya hivi. Kama hutaki kuchonga wachana nayo. Uweke tu ile ya kiuno, rudi ndani na kwa kiuno tosha. Lakini kama unataka kuchonga iwe pencil, kuja hapa kwa goti pia uongeze 0.75, uunganishe hivi. Alafu hiyo 0.75 tena kuja uiweke hapa kwa urefu na pia kwa hiyo allowance. Tunatengeza pencil skirt. Sawa, ile ya kitenge ile. Okay. Haya, unaona vile inapendeza. Kama wewe uko mkubwa zaidi, huyu tunatumia vipimo vyake na hips 36, 38. Sasa tutatumia 5, 0.75. Kama ni mkubwa utatumia inchi 1. Haya, nataka kutafuta pale maeneo yangu ambayo sliti itaishia. Ukitengeneza pencil skirt lazima pia utengeze sliti refu pia, ndio ile uweze kutembea, si ndio? Uweze bana skirt alafu haina mvuto wenyewe, alafu sliti yake si refu, utatembea vipi? So mimi nilipanda kutoka chini na inchi 10. Alafu sasa ninarudi sasa naregesha inchi 1.5 ya nini? Ya zipu. Sasa nikifuatilia ile line yangu mpya ambayo nimechukua ya kubana, unaona tu vile naweka tape, wewe angalia vile naweka tape, ndivyo ufanye pia yako hivyo. Unaona? Hizo ni allowance.
Like it here, shining like you gold. You won't have no nightmares if I hold you close. I will help you fight fears, take away the ghosts. Flying through the light, yeah, stars we approach. They don't shine as bright as you. Yeah, you like a flame. When you wanna be saved, just say my name. I'ma be by your side, I will never sway. Catch you if you fall, I am one call away, yeah. Let me just wipe your eyes. Feel free with no more cries.
Alafu nanyoosha line namna hii.
And tell them mind they business. You ain't gotta say my name. You ain't gotta say my name. And you ain't gotta say a thing. Just know that I am here. And you ain't gotta say my name. You ain't gotta say my name. And you ain't gotta say a thing.
Ninasema tu ninaenda kuweka allowance zangu. Kwa hiyo hiyo sketi itakuwa hivi. Unaona pale za zip niliweka inchi 1 pale kwa zip. Alafu nyingine imesongea huko mbele ni ya slit ya kufunika. Lakini ningewaambia hii skirt kama unakata usiweke slit ya kufunika kwa sababu inabana magoti. Uweke tu ile slit ya kawaida tu ya kukunja kila pande. Nitaonyesha katika darasa langu la kushona.
Break time, break time. Fighting crime while we FaceTime, FaceTime. You make every day a great time, great time. Let's make the world melt. I'll ignite your flames. Keep me to yourself and don't say my name.
Nakata sasa.
Let's make the world melt. Post me on your page and black out and don't say my name.
Angalia vile nakata. Hapa nakata, hii ni ya slit. Hii itakuwa ni ile slit ya kufunika. Lakini iwapo hutaki slit ya kufunika, ikate tu, ubakishe ile allowance ya zipu ambayo niliweka inchi 1 kutoka juu mpaka chini. Sawa? Naweka za kushonea. Sasa ni ya nyuma. Unaona ya nyuma vile inakaa? Hiyo ni skirt ya kubana, skirt ya pencil unatakana ukikata inakaa hivyo. Unaona? Kama hutaki hii utaiondoa. So hiyo ni yangu ya nyuma na hii ni yangu ya mbele. Unaona tofauti zake vile zinakaa. Ya nyuma inakaa ina shape kushinda ya mbele kwa sababu nyuma kuna makalio, lazima tu shape. Ndio ije ile pencil sasa.
You ain't gotta say my name. You ain't gotta say my name. And you ain't gotta say a thing. Just know that I am here. And you ain't gotta say my name. You ain't gotta say my name.
Kwa hiyo katika darasa linalokuja nitaonyesha jinsi sasa ya kukata band, waistband ya hii nguo. Sawa? Nitaonyesha jinsi ya kukata. So kama wale watakuwa wanatumia waistband. Na kisha umelabel pattern zako vizuri, mbele ni wapi, nyuma ni wapi, katikati ni wapi, usichanganyikiwe. Sawa, nikitoa inchi 2 namna hiyo, naangukia hapo kwa hips naonyesha. Sawa. Okay. Kama umefikia mpaka hapa na umeona haya masomo yanakusaidia, basi tafadhali like, share kwa mtu ambaye ni fundi ambaye anahitaji.
Hapa nasemaje? Ukitaka iwe fupi sasa, hapa ndivyo mtu anafanya. Unakuja unakata hapa hivi. Hapo ni kwa goti, mimi nimeweka hapo kwa goti. Sasa inakuwa fupi juu ya magoti kidogo. Umeona vile inakaa? Haya, iwapo unataka iwe mini skirt sasa, iwe ile kale kafupi, unapima hivi, unaona kwa goti yangu ni 18, juu ya magoti yangu ni 18. Ukitaka iwe fupi kushinda hivyo 18, alafu utaongeza inchi 2 kama unakunja. Haya, kusema kama unakata fupi zaidi ya hayo, utakuja tu ukuje maeneo hayo tena ukunje, ongeza inchi ya kushonea, unapata mini skirt yako. Au kama unataka refu mpaka chini, unazidisha tu huu urefu na ukitumia njia ile ile ni sawa. Hapa naonyesha nyuma pia, ukifanya the same thing, kama ni kwa goti, ukikunja hivyo ukikata. Hayo ndio matokeo. Okay, kama umefikia hapa, najua mafunzo na kunufaisha. Nataka ukiingia kwa akaunti yangu, kama wewe unajua tayari kushona, uendelee kujua kushona zaidi. Ama kama wewe unajua kutumia machine, uendelee kutumia machine zaidi. Ukija niko na kama hujaangalia jinsi ya kukata basic borders iko hapo. Nimeonyesha jinsi ya kukata mikono kwa njia sahihi, na sasa nimeweka hii ya kukata skirt. Ukifuatilia vile nakwambia, na bora wewe unajua kushona, utashona magauni ya kupendeza tu ukitumia hiyo YouTube. Sawa. Tuseme labda tu wewe unahitaji ziada, labda unaona kuna mahali hapana, nataka nielewe vizuri. Niko na masomo ya online ambayo natayarisha, unaweza jifunza mahali popote pale ulipo. Utalipia tu mara moja na uendelee kujifunza na kusoma. Hiyo itakuwa iko very deep. Nitakuwa nimefundisha haya yote na zaidi, alafu naonyesha jinsi ya kushona, nitaonyesha jinsi ya kupiga pasi, nitaonyesha vitambara vya kutumia. Yaani itakuwa ni darasa lingine very deep. Asante.
Itakuwa ni darasa lingine lenye ukitoka hapo utakuwa umejua kushona. Asante.